Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Kuna wasanii wengi sana, wengi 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 hawajaingia kwenye swala zima la ndoa, na wengi wao tayari wameshakuwa na watoto wa nje ya ndoa. Tukimtazama kama msanii Diamond ni icon, lakini ana watoto sio chini ya wanne, ambao wawili kazaa kwa mama mwingine, mmoja mama mwingine, mama mwingine. Hii imekaje kwa kijana wa Kiislamu kuto kuingia kwenye ndoa ikiwa tayari umri ambao inahitajika yeye kuingia kwenye ndoa unahitajika aingie kwenye ndoa?
Mwenyezi Mungu anasema katika sura Bani Israili sura ya 17 aya nambari 32, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, wala takarabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabira. Allah subhanahu wa ta'ala anasema msikaribie zinaa kwa sababu hiyo ni uchafu na inaongoza katika njia mbaya. Zinaa ni haramu katika Uislamu. Haijalishi kafanya shehe, haijalishi kafanya muhadhiri, haijalishi kafanya mwanasiasa, haijalishi kafanya raisi, mfalme, mtu wa chini, maskini, tajiri, zinaa ni haramu. Sheria ya Kiislamu, haramu inabaki kuwa haramu, haitengi nani haramu nani kwake halali. Haitengenezi makundi katika kuharamisha au kuhalalisha. Kwa hiyo mtu yoyote anayefanya zinaa ni haramu. Madhali tu ni Muislamu, kwake zinaa ni haramu. Kwa hiyo hawa vijana ambao wanafanya miziki hali ya kuwa wanamkosea Mungu katika swala zima la zinaa, wanatakiwa kumuomba sana Mwenyezi Mungu kwanza msamaha, lakini la pili ni kumrejea Mwenyezi Mungu kwa kuoa. Kwa sababu kuwa star, kuwa na ndoa hakuondoi ustaa wako. Mimi mbona star na nina ndoa?
Na tena za wake wanne. Mama zangu nawapenda kama nini?
Mimi ni star na bado star na bado nina ndoa, naishi katika ndoa. Kwa hiyo ndoa ni halali ambayo Mwenyezi Mungu amehalalisha katika maisha ya mwanadamu. Lakini jambo kubwa nalotaka niseme, zinaa inapunguza baraka. Inawezekana hapo walipo wangekuwa mbali zaidi kama wangeishi ndani ya ndoa. Lakini kwa sababu ya zinaa kuna vitu vinapungua katika maisha yao, baraka zile zinapungua. Kwa hiyo mimi ni waase tu, sio vijana wa Bongo Flava tu, sio vijana wa Bongo Movie tu, sio vijana wa saa kada mbalimbali, vijana wote wajitahidi kuoa, Waislamu na wasiokuwa Waislamu wajitahidi kuoa, kwa sababu kuoa kwanza kinawafanya wanajenga fikra zao katika kuzikomaza. Unajua mtu aliyeoa akili yake inakuwa imekomaa, eh? Ukiwa hujaoa akili inakuwa haijakomaa vizuri. Ukitaka kujua akili yako imekomaa, oa. Unapozipitia changamoto za ndoa ndio unajua akili yako imekomaa au haijakomaa. Lakini ukiwa na demu, ukipitia changamoto unamwaga tu. Kwa hiyo akili yako inakuwa haijakaa.
Unaachana naye.
Yes. Kwa hiyo unakuwa hujakomaa kiakili. Kukomaa kiakili ni kule kupitia changamoto ya ndoa alafu unaitatua huku unadondosha machozi na jicho jekundu, alafu maisha yanasonga. Huko ndo kukomaa kiakili. Kwa hiyo vijana wengi wakitaka kukomaa kiakili ni vizuri wakaoa. Kuoa ni msingi mzuri sana wa kuendesha maisha. Naam.
Pengine labda pia nataka niliulize hili. Pengine msanii kama Diamond nini afanye ili akae kwenye mstari wa dini, kwa sababu tunaona tayari ameshafanya zinaa ya watoto wanne wa nje, na kidini yetu ya Kiislamu sio kwa ubaya, ila kidini ya Kiislamu tunaambiwa wale watoto sio watoto wa baba, ni watoto wa mama. Ndani ya dini ndio inasema hivyo, kwa maana kwamba yeye hatahusika kwenye chochote pale kwenye swala la kuozesha wale watoto ama kukaa nao tu kwa ukaribu kipindi ambacho wale watoto watakuwa wameshakuwa wakubwa. Na pengine nataka pia unifafanulie kwenye hili. Kidini inataka vipi? Mtoto wako akishakuwa, akishafikia umri fulani wa kuweza kujitegemea, anaruhusiwa kukuhudumia ikiwa umemzaa nje ya ndoa?
Kwa ihsani, kwa sababu sheria anakuwa sio mtoto wako. Mtoto wa nje ya ndoa anakuwa sio mtoto wako kisheria. Na ananyimwa haki ya kukurithi na unanyimwa haki ya kumrithi. Hizo haki zote unanyimwa, ila anaweza, kwa sababu wewe ndio umemleta duniani, lazima ufanye ihsani ya kumlea. Kwa sababu wewe ndio umemleta duniani, inawezekana ukamwacha mama akawa hana uwezo wa kumsaidia. Kwa hiyo ni vizuri kumfanyia ihsani ya kumlea ili afike mahala wewe uliyesababisha kuja kwake uwe ansalabu ya kumlea. Lakini hana haki ya kukurithi wala huna haki ya kumrithi. Hana haki ya kutumia jina lako la ubini wala huna haki ya kutumia nafasi ya kumuozesha, kwa maana kusimama kama walii hasa kwa mtoto wa kike. Hiyo ndo sheria ya Kiislamu. Unajua mimi napenda kunyooka bila kujali unamuudhi mtu au unamfurahisha. Dini itabaki kuwa dini na dunia itabaki kuwa dunia. Sheria inataka hivyo. Sasa ikitokea umemsaidia akakua na akakumbuka zile ihsani zako akakuhudumia, atapata thawabu ya kukuhudumia, lakini hatopata thawabu ya kukuhudumia kama baba.
Okay. Sawa sawa.
Na wewe unapata thawabu ya kumhudumia akiwa mdogo, lakini hutapata thawabu ya kumhudumia kama mwanao. Unapata thawabu ya kumhudumia mtoto anayehitaji uhitaji maalum wa kimaisha, na kwa sababu wewe ndio umemleta, utalipwa tu zile thawabu za kumhudumia, kumsaidia kwenda pale, lakini sio mwanao. Hupati thawabu za kumhudumia kama mwanao, kwa sababu hana haki ya kukurithi, huna haki ya kumrithi. Hana haki ya kurithi jina lako la ubini, wala huna haki ya kumuozesha kama walii. Mambo hayo manne kwa mtoto wa nje ya ndoa huruhusiwi nayo. Kwa hiyo wale wote ambao wameshazaa watoto nje ya ndoa wasiwatenge kwanza, wawahudumie mpaka wajiwezeshe, kwa sababu we ndio umesababisha kumleta. Usisababishe kuja kwake kwa mazonge alafu kayasababisha maisha yake pia yakawa ya mazonge. Basi tafuta radhi, kwa sababu utakuwa umefanya dhambi mbili. Umefanya dhambi ya kumleta duniani bila utaratibu, alafu umefanya dhambi ya kumfanya aishi maisha magumu ambaye atajuta na kukuombea laana kila siku, kwa sababu kinyongo chake kitakuwa laana kwako. Kwa hiyo mazingira ya sheria ya dini yako hivyo.
Sawa sawa.
Naam.
Mimi nataka nirudi kwenye swala la ndoa. Pengine kwa wasanii haswa Diamond tukimtazama, ana uwezo wa kuoa na sio chini ya mke mmoja, pengine wanne kama vile ambavyo wewe umefanya. Kwa jinsi tunavyomuona, ana uwezo wa kumiliki pesa na ana watoto tayari, ana uwezo tuseme, tunaweza tukasema ana uwezo wa kuhudumia mwanamke kimahitaji ya kimwili kwa sababu tayari ameshafanikisha kupata watoto sio chini ya wanne. Ana uwezo wa kuhudumia na kuishi na mwanamke vizuri. Ni kipi ambacho kinamkwamisha labda kwenye kuingia kwenye swala zima la ndoa, labda kwa mtazamo wako?
Unajua hilo ni personal life eh? Mi siwezi kuzungumzia kwa nini haoi, na nitakuwa nimemuonea sana Diamond katika hili, kwa sababu nitakuwa nimemzungumzia ambacho sijakisikia kutoka kwake. Anazo sababu zake za kutokuwa, yeye mwenyewe anazijua na Mola wake. Nadhani swali hili sasa, baada ya mimi kutoa ufafanuzi kwamba vijana waoe, mkamuulize yeye na wengine kwa nini hawaoi na mashehe tunahimiza kuoa, watakupeni majibu mazuri. Lakini mimi binafsi kulijibu ili kwa nini haoi nitakuwa sikumtendea haki, kwa sababu nitakuwa nimemsemea ambacho yeye hakuniamrisha wala hakuniambia. Na bahati mbaya Sami sio chawa wake, lakini kubwa zaidi mimi sio msemaji wake, kwa hiyo naogopa kusema chochote.
Mimi nataka nikuongezee kitu, kama nakumbuka vizuri kwenye nyimbo, kama sio nyimbo basi alikuwa anafanya show, kuna kitu alikizungumza. Alisema nashindwa kuoa kutokana na watu wangu watashindwa kuvumilia vitu ambavyo unavifanya. Pengine labda ustaa ndo unamfanya ashindwe kuoa, labda wanawake wengi sana wanamtafuta ili waishi naye ama wawe naye kwenye mahusiano, ndio maana anashindwa kuoa. Au ustaa unamfanya mtu ashindwe kuwa na ndoa labda. Wewe ni star.
Mimi bwana sikubaliani na hilo swali, hilo swala la kwamba ukiwa star unakuwa na wanawake wengi wanakupenda sana ndio maana huwezi kuishi kwenye ndoa. Mimi sijui, sijasikia. Kwanza hiyo speech kama ni wimbo, kama mimi binafsi sijasikia. Isipokuwa nataka niitumie kama content. Ninarudia tena. Mimi unajua star eh? Najua, mimi mwenyewe najua star. Mamako huyo hapo anachungulia.
Kawaida yake. Hii ya tatu anakuja kuchungulia yeye.
Umenielewa eh? Hapo alipo ana message za wanawake wanaonitaka. Hapo alipo. Muulize huyo hapo aseme ndio au hapana.
Mama, kweli sio kweli? Ni kweli, na nyingine nimepokea sasa hivi. Sawa. Mama akasema ni kweli.
Sasa kupokewa, kupendwa na wanamume au na wanawake, kupendwa na wanamume wengi na kupendwa na wanawake wengi sio fahari.
Sawa sawa.
Fahari ni wewe kuishi anavyotaka Mungu.
Sawa sawa.
Sijui nimeeleweka?
Fahari ni wewe kuishi vile Mungu anavyotaka.
Yes, bila ya kujali ustaa wako na kupeleka wapi.
Mimi nataka nikwambie kweli, na Mwenyezi Mungu shahidi, wallahi billahi tallahi, hakuna siku inapita mimi sitongozwi, haipo. Haipo.
Okay.
Kwa sababu ya nafasi yangu.
Sawa sawa.
Kuna mwingine anatamani tu kuolewa na shehe. Kuna mwingine anatamani tu kuolewa na hivi hivi, kila mtu ana vigezo vyake. Tumeelewana? Mwingine si tunafikia mahala watu wa dini tuna mitihani. Hii sijawahi kuisema, leo naisema. Unafikia mahala mwanamke anakuambia mimi nataka kudeti na wewe angalau mara moja tu. Yaani mimi ni bikira mimi. Fahari yangu bikira yangu nitoe wewe tu basi. Basi ukinitoa tu mimi kesi imeisha.
Sawa sawa.
Kama huna hofu ya Mungu utafanya madhambi ya zinaa kama kuku.
Sawa sawa.
Nataka nikwambie, ustaa na kupendwa na wanawake au wanamume sio jambo zuri, sio jambo kubwa la kukuvisha kiburi ukaacha kufuata amri, sheria na hukumu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo narudia tena, kutongozwa na wanawake wengi au wanamume wengi hakukufanyi wewe ushindwe kudumu katika ndoa. Kushindwa kudumu katika ndoa au kuingia katika ndoa ni matashi na maamuzi yako binafsi. Kwa hiyo itategemea.
Sawa sawa. Mimi niseme tu neno moja ama washauri vijana wetu ambao tunawafahamu, tunawaona wanafanya vizuri. Washauri bwana kwenye swala la ndoa, sisi tunatamani sana tusherehekee harusi zao.
Na wanasihi vijana wote duniani, msingi wa maisha bora ni kuishi katika ndoa.
Sawa sawa.
Heshima ya mwanamume na mwanamke ni kuoa au kuolewa. Mwanamke aliyeolewa au aliyeoa, mwanamke aliyeolewa au mwanamume aliyeoa anapata hadhi na heshima katika jamii. Unajua, ukiitwa mume wa mtu au mke wa mtu umepata hadhi na heshima. Na kuombea binti yangu pia uolewe haraka, kwa sababu hiyo ndo njia inakufanya upate heshima na hadhi.
Amin ya rabbil alamin. Amin ya rabbil alamin.
Mwanamke aliyeheshimika ni yule yuko katika ndoa yake. Mwanamume anayeheshimika ni yule anayeishi katika ndoa. Unajua, kuitwa mume wa fulani ni fahari sana. Kuitwa mke wa fulani ni fahari sana. Nataka nikwambie kitu. Nyati na ng'ombe hawana tofauti. Nyati na ng'ombe hawana tofauti. Njiwa na tetere hawana tofauti. Lakini nani ana hadhi? Kati ya njiwa na tetere, nani ana hadhi? Njiwa. Kwa sababu njiwa anafugwa, analishwa, ananyweshwa. Si umenielewa sawa sawa? Nyati na ng'ombe, nani ana hadhi? Ng'ombe, kwa sababu analala bandani, analishwa, analetewa nyasi. Lakini nyati unatoa milioni unakwenda kumuona, dakika mbili tunamchungulia, umemaliza kiu yako, unaondoka. Mwanamke anapoishi nje ya ndoa ni kama nyati porini. Kila mtu analipa cha kumtazamia tu, akimaliza kumtazama anambwaga. Lakini ng'ombe anahudumiwa. Mwanandoa, mwanamke aliyeolewa ni ng'ombe, anaishi ndani ya huduma. Atapelekewa majani, atapelekewa maji, atapelekewa dawa za kumchoma, atatibiwa. Kwa hiyo mwanamke kuishi katika ndoa ni kitu cha thamani. Lakini kubwa zaidi, na waasa mabinti. Mabinti wengi wanaishi kama nyati. Wenyewe wamejishusha thamani na hadhi. Akiwa katika umri fulani anaona fahari kutembea na mastaa. Leo katembea na huyu, kesho katembea na yule, mara kadeti na huyu, mara kadeti na yule. Wewe unaishi kama nyati.
Sawa sawa. Leo masomo yenu mnayapata.
Mtalii yuko tayari alipe milioni kwa siku akamtazame nyati katika mbuga ya wanyama, lakini akimaliza kumtazama amemaliza kazi yake. Hana thamani tena, hana umuhimu tena. Lakini ng'ombe analishwa na kuthaminika. Mabinti wengi wanaishi kama nyati. Mabinti wengi wanaishi katika hali ya kujidhalilisha. Sasa huna sababu ya kujidhalilisha. Jiweke kuwa wa thamani mwanamke. Sio huyu kakuvua nguo, yule kakuvua nguo, yule kakuvua nguo. Mwisho wa siku umri unakuwa mkubwa, unatamani ndoa hupati. Mwisho wa siku umri unakuwa mkubwa, unatamani mtoto hupati. Muda unautaka ndoa na mtoto too late. Natumia kila gharama, mwisho unakuwa mtu wa porojo tu. Kiliinuka, kilipanda, kilikwenda, lakini nani atakuoa ushakuwa bibi? Nani atakujali tena ushakuwa bibi?
Sasa ujana ni umri wa kuutumia vizuri sana kwa vijana, kuchuma dunia yako na akhera yako pia. Kijana anayeoa akiwa na umri mdogo anaweza kutengeneza maisha mazuri mapema zaidi. Mi naamini kuoa mapema kumenifanya niwe na hadhi ya utafutaji wa riziki mapema zaidi. Kwa sababu mimi nimeoa na miaka 22 tu na umri mdogo sana. Lakini huo umeniwezesha kuwa star ndani ya kipindi nikiwa na miaka 26 mimi nishakuwa star Tanzania. Na nimeweza kumanage ndoa. Miaka 10 ya marehemu mke wangu wa kwanza nimeishi naye bila shida yoyote. Kwa hiyo niseme tu katika maisha bado nafasi ipo. Vijana wengi waishi maisha ya kumfurahisha Mungu, wasiishi maisha ya kumkarahisha Mwenyezi Mungu. Natumai mtakuwa mmepata kitu.
Nimepata kitu kikubwa sana. Bwana, mimi niseme tu kwanza, ikifikia kwenye swala zima la harusi yangu, baba lazima uwepo. Nitakuja kukupa kadi inshallah.
Tuombe Mwenyezi Mungu mama, inshallah kwenye harusi yako nitakuwepo, uhai na majaliwa yakiwepo, na zawadi nitakuletea.
Uwe hai. Amina.
Labda tu Mwenyezi Mungu asinipe riziki, lakini kama kanipa riziki ya kutosha, nitakupa zawadi mwanangu. Sitaki tu kukuahidi nitakununulia gari, uongo, lakini zawadi za kawaida hizi za kuenjoy nyumbani nitakununulia mama.
Inshallah kheri. Tumuombe Mungu atupe riziki ili hilo swala litimie.
Amin.
Baba, nitakualika kwenye harusi yangu tukifikia huko. Bwana, kama nilivyokuambia, nilikuwa na Dr. Sure na tumezungumza vingi sana. Na natumai kwa wewe ambaye hujapata elimu leo, kuna elimu kidogo ya swala la ndoa umelipata, lakini pia lile ambalo Harmonize alilifanya umepata elimu kidogo, umeelewa kitu pale kati. Lakini pia kwenye swala la kuolewa wake wenza umepata pia kupata kitu kutoka kwa Dr. Sule, kwa sababu yeye amezoea kuishi na wake wanne na anaishi nao nyumba moja. Imekuwa ngumu sana kwa baadhi ya watu kufanya vitu kama hivi, lakini kwenye hiki ambacho Dr. Sule amekizungumza, pengine tunaweza tukaona ndoa nyingi sana za watu zikidumu zaidi ya vile ambavyo tulivyokuwa tunadhania. Mimi naitwa Laina, hii ni Mbengo TV. Niseme tu nashukuru kwa muda wako.